Idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 imeongezeka kwa wanafunzi 16,947, sawa na ongezeko la asilimia 1.57 ikilinganishwa na wanafunzi 1,076,037 waliopata alama za kuwezesha kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023. Kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 wamo wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 3587, ambapo wasichana ni 1590 na wavulana ni 1997. Uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 umezingatia kigezo cha ufaulu na mtahiniwa wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 na kupata jumla ya alama za ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule za sekondari nchini. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika pia katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za wenye ufaulu wa juu zaidi, yani special schools, shule za amali za kihandisi, yani ufundi, na shule za bweni, yani shule za kawaida. Shule za bweni ni za kitaifa na hivyo zimegawanyika kupokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi kimkoa uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi pamoja na shule za amali za kihandisi zimegawanyika katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliosajiliwa katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Shule za wanafunzi waliofaulu vizuri zaidi ziko 7 ambazo ni Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora, Tabora wasichana na Tabora wavulana. Shule za amali za kihandisi ziko 9 ambazo ni Tanga, Moshi, Musoma, Bwiru, Ifunda, Iyunga, Mtwara, Mwadui na Chato. Na 2, shule za sekondari za bweni za kawaida. Nafasi katika shule za bweni za kawaida za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika halmashauri za wilaya kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Shule za bweni za kawaida zipo 32 nchini. Aidha, kwa mwaka 2024 baadhi ya shule za sekondari za bweni za mikoa za wasichana zimepangiwa wanafunzi kwa kuzingatia ufaulu wao, yani order of merit, baada ya shule za bweni za kitaifa. Idadi ya wanafunzi waliopangwa kwenye shule za bweni na kutwa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 1,092,984 wakiwemo wasichana 585,051 na wavulana 507,933 wamefaulu na kupangiwa katika shule za sekondari za serikali ili waanze masomo ya kidato cha kwanza Januari 2024. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaofikia 3587 wakiwemo wasichana 1590 na wavulana 1997. Nitumie fursa hii kuwataarifu wanafunzi wote kuwa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari zinazomilikiwa na serikali kwa mwaka 2024 utaanza tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Aidha, napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 katika shule za sekondari za serikali nchini watumie vizuri fursa walioipata kusoma kwa bidii ili wafikie malengo waliojiwekea. Ninaelekeza kila shule itumie vema kipindi cha wiki 6 kuanzia tarehe ya kufungua shule kutoa maelekezo, yani orientation, kwa wanafunzi ili waweze kuchagua aina ya amali au mchepuo wanaopenda kusoma. Nawaelekeza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi na wazazi na walezi katika maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao kuanzia elimu ya awali, yani primary school, elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Kila mzazi ana wajibu. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa takriban karibu bilioni 800 ili watoto waweze kusoma bure kuanzia elimu ya awali, Mpaka elimu ya sekondari. Sasa ni jukumu la wakuu wa mikoa kote nchini, wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba watoto wanasajiliwa. Ni jukumu la walezi na wazazi kote nchini kuhakikisha kwamba watoto wanasajiliwa ili kuweza kutimiza adhma alionayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwakomboa Watanzania katika kupata ufahamu na kuwaondoa katika makucha ya ujinga, maradhi na umaskini. Ninawaagiza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha maandalizi yote ikiwemo ujenzi wa miundombinu yote kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024 inakamilika kwa wakati kama tulivyojipangia. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa shule zote mpya za sekondari za kata na zile za wasichana za mikoa zinakamilishwa ujenzi wake kusajiliwa ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 2023.